Yanga Sports, mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, leo wameingia Benjamin Mkapa kuwakaribisha Namungo kutokea kusini, lakini kubwa ilikuwa Yanga namna gani ambao wanaweza kuvuna alama tatu kujiweka pazuri katika mbio za kutetea ubingwa wao. Yanga leo imefanikiwa kupata ushindi wa magoli 2-0, na mara baada ya gemu hiyo tukapata nafasi ya kuzungumza na afisa habari wa Yanga ALLY Kamwe. Anadhani nini imekuwa siri ya mafanikio ya ushindi huu?
Zivuna alama tatu kwa magoli 2 dhidi ya Namungo leo.
Yes, leo tumeandika rekodi mpya kwenye ligi yetu na hii inabidi mkaiseme kwa sauti kubwa kabisa. Young Africans tumekuwa timu ya kwanza msimu huu kushinda mechi 9 mfululizo toka ligi imeanza. Hakuna timu iliyoshinda michezo 9 mfululizo kama Yanga. Kwa hiyo leo rasmi tumeweka rekodi yetu. Tulikuwa na rekodi ile ndefu ya unbeaten, sasa hivi tunatengeneza unbeaten ya vichapo tu. Umeelewa eh? Sasa hivi ukikuta sare ujue hakuna. Hatuhesabu unbeaten yenye sare. Sasa hivi ni vichapo tu. Kwa hiyo tayari tumeweka 9 na tumekuwa timu ya kwanza msimu huu kufikisha point 9 bila kufungwa.
Sawa. Ali, tukiachana na mchezo, Bernard Morrison bado imekuwa kama kigugumizi hivi, haonekani kwenye benchi wala
Yaani haiwezekani dakika 90 zimeisha hapa. Swali lako la pili wewe limhusishe mtu ambaye hayupo. Hii mechi amecheza Aziz Ki kiwango kikubwa sana. Hii mechi amecheza Kennedy Musonda leo umemuona kiwango kikubwa sana. Juma Shabani kiwango kikubwa sana. Wote hao shekhe, wewe ukakosa swali ukaenda kwa mtu ambaye hata benchi hakukaa kweli. Yaani maswali ya mpira yameisha leo.
Tuzungumzie goalkeeping clean sheet, nafikiri so far ya tatu mfululizo.
Sio ya tatu mfululizo. Usibadilishe ajenda. Ni clean sheet ya 13 msimu huu. Usema hata unazipunguza. Ni ya 13 msimu huu clean sheet ya Djigui Diarra. Mpaka amesahau namna mtu akifungwa anafungwaje. Kiukweli amesahau. Clean sheet ya 13. Sasa kama 13 unafikiri anafika hapo? Anayefuatia hapa ana 9. Sasa hizi 9 hizi kuna watu hawaelewani wenyewe. Kuna watu takwimu zao mtu kacheza dakika nusu anamwekea 10, hawa amegoma. Ngoja gundua kwa nini siku hizi hawapost msimamo wa clean sheet. Kwa sababu wa pili clean sheet hazieleweki clean sheet zake. Kama ni 10 au 9 wanabishana wenyewe. Hii mechi iliyocheza dakika nusu tumuongeze clean sheet au vipi? Kwa hiyo Diarra akasema hapana, tumalize hata mimi niongeze gap. Kwa hiyo sasa hivi zile 10 waweke tu, hakuna shida. Wamuongezee hiyo moja alicheza dakika 5, muongezee iwe clean sheet nyingine. Na hata kama yeye
ajaribu kusogea sogea
hata kama pia wakatembelea Bunju mazoezini akifanya wamuongezee nyingine. Hiyo ya 11.
hadi za mazoezini.
Hadi mazoezini yeye. Yaani Diarra msimu ana masiara kabisa na clean sheet mzee.
Ali, kiufundi nadhani Namungo alikuwa rahisi kiasi gani? Kwa sababu tunaamini kwenye mechi hizi za mwisho kwa namna ambavyo ligi inavyokwenda na mazingira ya mechi zilivyokuwa ngumu, mnajiandaa namna gani kwenda kuwakabili Namungo ambao kwenye hali ya wanakuja ni miongoni mwa timu ambazo zinawapa ushindani sana?
Namungo hawajakuwa rahisi leo. Ila Young Africans imekuwa bora leo dhidi ya Namungo. Namungo ukifuata takwimu zao ukizifuatilia kwa mzunguko wa pili imepata matokeo mazuri mengi ugenini kuliko nyumbani kwao. Kwa hiyo wakiwa ugenini Namungo ni timu ngumu kuliko. Ila leo wamekutana na timu bora. Wamekutana na timu inayoongoza ligi, timu yenye kiwango bora kabisa. Na hii Yanga hii shekhe, unajua sisi kifurushi chetu cha furaha kinaendelea muda wote. Kuna watu kwenye ligi hii kifurushi chao cha furaha ni cha masaa 24 tu.
Cha kwenu unlimited.
Sisi ni unlimited bundle, unafurahia tu ukiwa Yanga. Lakini kuna watu masaa 24 furaha inapungua. Zikibakia point 3 wanakuja. Ushaona baskeli kununulia visu unapokuwa? Kelele nyingi afu ukitoka ukichungulia dirishani unakuta iko hapo nje hapo. Lakini ukiwa ndani kelele nyingi, kwa, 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 vipi? Kumbe watu wananua visu nje hapo. Sasa ni unlimited. Tukicheza si kesho yake game point 6 huzuni inarudi. Kina Zuena nao.
Sawa, mmeshinda lakini hamjatetema leo. Furaha iko pale pale ama?
Fiston Mayele ana goli 15 so far, wanaofuatia wana goli 10. Gap ni goli 5. Leo nafikiri mliona jitihada zake alizokuwa nazo kuhakikisha anapata goli lake la 16 na kuifikia idadi ya magoli aliyofunga msimu uliopita. Kwenye football unaweza kuwa na mechi nzuri usipate bao. Ame create nafasi, amepambana, amekosa nafasi clear 1v1 na Dida. Haimaanishi kwamba alikuwa na mchezo mbaya. Kwenye football inatokea, even the greatest Lionel Messi kuna mechi anaingiaga ana miss chance anaondoka bila goli. Kwa hiyo sisi tunapima performance ya timu nzima na tulichofanikiwa kupata kwenye dakika 90. Tumepata alama 3 na clean sheet na performance yetu inazidi kupanda. Yaani sasa hivi timu ukiangalia, najua watu Tunisia wanafuatilia. Wakiangalia hii timu wataona kama, unaelewa? Kama najua Yanga kidogo inachanganya watu. Tulivyocheza na EF na Ruvu na leo tofauti. Unaelewa?
Kwa hiyo lazima kidogo wavuruge vuruge wabaya wako, yani hawaelewi fullback ya kushoto ya Yanga nani, Kibwana au Lomalisa? Kwa hiyo wakienda kujiandaa na mchezo Tunisia wanakuwa hawaelewi watampanga nani, Kibwana au Lomalisa. Ndio sisi tunavyowachanganya. Mama Dumbia huyu kamtaja Dumbia hayupo hapa. Kwa hiyo tunawachanganya changanya. Kwa hiyo sisi performance yetu ni ya timu kwa ujumla na tunacho achieve kwenye dakika 90.
Sawa, Ali, hatuwezi kuacha kuzungumza juu ya Bernard Morrison. Yuko wapi? Haonekani.
Tulivyozindua ile application ya Yanga haikuwa lengo kwa mashabiki tu peke yao kusoma. Hata waandishi wa habari mnakuwa mpitie pale msome taarifa alafu ndo mje muulize maswali. Leo tumepandisha taarifa majeraha ya Bernard Morrison na Abu Twalib Mshery. Mmefuatilia? Hamna hata mmoja aliyefuatilia. Siwezi kulijibu hilo swali. Sasa tulitoka hapa, download app ya Yanga, pakua utapata pale.
Sisi tunahitaji visual.
Visual wakati sisi tumeandika story kaka, ungekuwa umesoma pale.
Tunahitaji content ya visual kutoka kwa msemaji.
Ah, umesoma?
Tuna haki ya kujua.
Bernard yuko wapi?
Haki, una haki?
Tuna haki sababu tuna haki ya kufahamu kama wanahabari.
Hapana kaka. Hapana kaka. Huyu ameliweka vibaya. Amesema ana haki. Haki ya msingi tumeshaweka kwenye vitandao rasmi ya klabu. Mmesoma?
Sauti yako ni muhimu kwa mashabiki.
Sauti ni muhimu.
Sauti ni muhimu.
Mmesoma story kwenye app?
Kuna mwingine hawezi kusoma, anataka kusikia.
Hamjanijibu swali. Nyie waandishi mmesoma?
Kuna mwingine hawezi kusoma, anataka kusikia sauti ya Ali.
Na kuelewa hoja yako. Nyie mmesoma story kwenye app ya Morrison leo?
Ali. Kuna mwingine
Hamjaisoma. Sawa. Basi tuichukue kama challenge. Mwe mnapitia application ya Yanga, mnasoma taarifa, mnajulisha watu. Morrison bwana, tumetoa taarifa yake leo. Ame majeraha yake ya groin, nasema majeraha ya nyonga, atakuwa nje ya kipindi cha miezi miwili kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa na daktari wa club baada ya kufanya vipimo vikubwa. Miezi miwili atakuwa nje. Abu Twalib Mshery atakuwa nje ya kipindi cha miezi mitatu. Lakini Mshery taarifa yake tumesema atasafiri na timu kuelekea Tunisia kwa sababu anatakiwa afanyiwe operation. Kwa operation yake itafanyika Tunisia. Kwa utasafiri naye hapa siku ya Jumanne kuelekea Tunis, wakati wenzao wakiendelea na mchezo, yeye ataingia kwenye chumba cha daktari kwa ajili ya kupata matibabu. Kwa hiyo hizo ndio taarifa za wachezaji wetu wawili ambao hamjawaona na wanaendelea na ratiba zao za matibabu. Nkane ameanza recovery taratibu, anarudi. Aucho nafikiri mmemuona leo 90 minutes amemaliza vizuri. Kwa hiyo tunao wawili tu ambao sasa ndio wametumia muda mrefu kurudi. Morrison miezi miwili, Mshery itakuwa miezi mitatu.
Morrison atatibiwa Tanzania ama ataondoka?
Jeraha lake ni tofauti kidogo na Mshery. Mshery yeye amehitajika kufanyiwa upasuaji na ndio maana klabu ikatafuta mahala pazuri, daktari wa fitness wa Young Africans akashauri huyu tukamfanyie upasuaji Tunisia, ndio maana amekwenda. Morrison majeraha yake yanatibika hapa hapa Tanzania na amebakia hapa, ataendelea kutibiwa, akishakuwa sawa atajoin kwenye timu vizuri.
Ali kiufundi, wewe mbali na kuwa msemaji ulikuwa unachambua mpira vizuri sana.
Asante sana.
Engwa goli la pili, kipa alikuwa na machaguzi gani kwa mtazamo wa kiufundi?
Kipa alikuwa na machaguzi ya kumpa mpira nani Azizi? Sikampa? Unajua kuna kukosea afu kuna kukosea umpe mpira Azizi. Watakuua watu kaka. Yaani ukosee wapi watu wengine huko? Unakosea unampa mpira Azizi, unategemea nini kaka? Hiyo fitnari jahannam hiyo.
Kwa hiyo pale kiutaalamu na kiufundi hakuwa na machaguzi ya kupiga save zaidi ya
Hakuna ufundi. Mimi nakwambia kitu kuhusu Dida. Toka mpira umeanza, goalkeeper mkubwa kama yule, mwenye uzoefu kama yeye, vitu alivyokuwa anafanya kipindi cha kwanza vilikuwa vinamfanya awe overconfidence, ajiamini kupitiliza. Alikuwa akidaka anatetemeka, amna atasema kutetemeka, anajiviringita viringita kama nyoka. Top players kama Aziz na Mayele huwa wanatafuta sehemu moja kuharibu saikolojia yao. Kwa baada ya concede goal la kwanza la Dickson Job, akaanza kuwa kwenye tafakuri ya kujua alichokuwa anakifanya ni sahihi au sio sahihi. Ndio maana confidence yake kutoka kuwa juu ikadrop kuwa chini na akafanya mistake aliyofanya. Kwa hiyo ile ni kosa ambalo kama Namungo wana goalkeeper makocha mzuri, before kuanza training ya mazoezini atamuita Dida kumwambia ulichokifanya dhidi ya Yanga first half hakitakiwi kufanya na goalkeeper wa uwezo wako. Yale utoto kudaka mpira mara umejibiringita umefanyaje? Timu kama Yanga ukiwa unacheza nayo sio aina ya mchezo ambao unatakiwa ufanye.
Ndio tuseme makipa wote wa Namungo wana hofu juu ya Aziz Ki, kwa sababu unakumbuka mechi ya mwisho.
Ana hofu na Aziz Ki, sio hao tusiwaonee, kila kipa nchi hii wote wana hofu na Aziz Ki. Bana, kuna foul alipiga Musonda, uliona? Haijakukumbusha mambo ya Ronaldo? Au sicheke, nimekuuliza haijakukumbusha?
Vinafanania.
Vinafanania, sio vinafanania vile vile.